Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza ni nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana.
Bro, utoke kwa nyumba yangu.
Unamridhisha na nini? Unamridhisha na nini?
Bro, utoke kwa nyumba yangu.
Unamridhisha na nini?
Anita, Anita, wacha kupigana.
Unamridhisha na nini?
Mbona tokeni kwa nyumba yangu?
Sudini.
Wewe naweza kupiga, toka kwa nyumba
Unamridhisha na nini?
Hapana.
yangu.
Unamridhisha na nini?
Anita, cheki.
Unamridhisha na nini wewe?
Anita, cheki.
Bro, tena umenikosea heshima kuingia kwa nyumba yangu.
Tusikoseane heshima.
Hapana, Anita.
Usinikaribie, tusikoseane heshima.
Wewe nani
Anita, Anita, cheki.
Tusikoseane heshima. Si mimi nilimleta hapa.
Anita, cheki. Anita, cheki, tulia, tulia, tulia.
Bro, utakuja kunipiga kwa nyumba yangu. Ah!
Chapa ni kwangu.
Songa.
Cheki.
Bro, kupiga kwa nyumba
Wewe
Ona,
yangu.
Mama
rudini na huko. Wewe unakuja kuchapa ni ya kwangu.
Unakuja kunipiga kwa nyumba yangu.
bro, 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 bro.
Bro.
Mimi nakwambia bro.
Anita, Anita, cheki.
Hebu mfukuze. Mimi usinikaribie Dan.
Cheki sauti.
Usinikaribie, usinikaribie.
Usijaribu kumguza. Usijaribu
Bonvi,
Ona.
kumkaribia bro.
Usinikaribie.
mimi
Nilikuacha juu ya hiyo ujinga yako wa kukunywa pombe.
Ngoja nikuulize.
Sasa ndio imekuhit.
Tulia, tulia.
Sasa ndio imekuhit uko na mtoto, si ndio?
hata kusupport tu mtoto.
Sasa
Kusema tu kweli.
Aya, ngoja nikuulize swali.
Kusupport tu mtoto.
Dan, unataka nitoke wazimu?
Ah, ngoja, ngoja, ngoja,
Tuongee hapa. Wewe
Wewe unataka nitoke
ngoja.
ni nani?
wazimu?
Why are you talking?
Nikikuachia yeye utamlea, si ndio? Nikikuachia yeye utawezana naye sahi.
Wacha niende na yeye. Ni mimi nataka twende.
Wewe bro, utanishika hivyo wewe.
Twende tukalee mtoto.
Cheki.
Unashika nani hivyo?
Ngoja kwanza, twende tukalee mtoto
Anita,
Songa bro.
tafadhali.
msipigane tafadhali.
Tunahitaji kulea mtoto.
Bro, cool down.
Sasa huyu bro anakuja kunishika aje kwa nyumba yangu?
Cool down. Siwe.
Jirani mimi ndiye ananisaidia kulea mtoto.
Oh.
Jirani na mama yake ndio huyu anafanya hizi vitu.
Ai, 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 ai.
Jirani, narudi jioni mtoto ameshinda hivyo, kama ni kujikojolea. Hiyo yote, hiyo uchafu yote ni mimi nibadilishe.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again, BonVi. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVi. If kama wewe ni mgeni huku kwa channel ya BonVi, feel at home. Nawapenda sana. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia. Na leo watu walikuwa wananiuliza BonVi, mbona ukaamua kwenda kwa in a demonic lesbian wedding? Manze, ni venye kama wewe unaweza niita kama BonVi, nikasema si ni, at least nifike pale nisikie kama mtu amekuita, mgeni ametoka majuu na ni mgeni ambaye by the way msichana alitoka USA, Anita alitoka USA, akaniambia BonVi, it's good uattend kwa harusi yangu. So nikasema BonVi na mimi na haraka zangu nikakimbia pale, hata sikumwambia mzee kama anaenda. Nikafika pale nikapata za lesbian wedding manze, nikasema okay, kama imekuja wacha tuifanye. Lakini kwa kila jambo manze kuna kuanga na sababu. Ukifanya jambo kuna kuanga na sababu. Kukaa tu kidogo hivi nikaona jamaa ananipigia simu, analia, anasema mimi naitwa Daniel, mimi ni huyo msichana mwenye anafanya lesbian wedding, huyo mwenye fame Sara ni bibi yangu. So BonVi nikapost kidogo, akasema Sara kweli? Ndiye akanitumia picha zao nini nini nini. At least situjaribu kuongea naye manze, awaambie venye anasema bila kuwaste even a single minute manze. Mambo, wanakuita nani?
Poa sana. Mimi naitwa Daniel.
Ya Daniel, naona ulinipigia simu ukasema BonVi, BonVi, BonVi. So ndio nataka at least Daniel uniambie.
Kusema ukweli hata ni Mungu tu alikutuma. Sababu nilikuwa napita pita tu pale kwa simu na nikapata video yako na nikasema nikutafute.
Yeah.
Ni uchungu, ni uchungu sababu yule ambaye alikuwa anafanya harusi, huyo Sara, Sara ni bibi yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na inaniuma sababu sijui ilifikaje hapa, sielewi ilifikaje hapa sababu tumekaa naye miaka 6, na kwa hiyo miaka 6 tumekuwa na watoto watatu ambapo sijui
Yeah. Yeah. Usilie bro, usilie. Unajua kwa kila jambo guys, manze fans ndio nawaambia usilie bro. Najua ni uchungu bro, don't cry. Usijaribu kulia. Unajua wanaume manze, unajua nikiona mwanaume analia guys, unajua uko live sio mzuri, na unajua sahi mambo mahali imefika dunia. Dunia iko mahali pake. After kupata watoto Daniel aliniambia watoto wenu wamekuwa wakipasa, sijui kama ni ukweli ama alinidanganya.
Napenda kuchukulia kwamba ni mpango wa Mungu kitu kama hiyo, sababu
Yeah. Yeah.
Tulipoteza hao watoto wawili wa kwanza.
Yeah.
Walikuwa wanazaliwa tu vizuri, but wanamaliza miezi 7 anakufa. Wa pili pia tukajaribu, ikafanyika tu hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa sikuelewa ni nini inaendelea, sikuwa naelewa kabisa.
Ha? We, manze fans guy. Unajua imekuwa ni story ingine inaniguza guys manze. Kwanza mimi kitu ya kwanza namkemea shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kama uko hapa we ni shetani ushindwe. Guys manze, I feel bro, usijali. Mungu yupo. Na kwa kila jambo na kwa kila kitu unapendanga kuomba.
Yeah. Kanisa hata tulikuwa tunaenda.
Yeah.
Kanisa tulikuwa tunaenda.
Yeah.
Na sijui, sikuwa najua, sijui ni nini inaendelea. Sasa tukapata mtoto wa tatu.
Yeah.
Na kwa majaliwa ya Mungu,
Yeah.
huyu akakuwa sawa.
Yeah.
Clean.
Yeah.
Lakini baada tu ya kuzaliwa hivi,
Yeah.
Sarah alianza tabia zingine sikuwa naelewa zinatoka wapi.
Yeah.
Madharau, matusi ndogo ndogo kwa nyumba.
Yeah.
Na mwishowe akakuja akatoroka. Akapotea tu.
Akapotea. Sasa na ilikuwaje mpaka mtoto wewe ndio uko naye ama yeye ndiye ako naye?
Mimi ndio niko na mtoto.
Alienda akaacha mtoto.
Alienda akaacha mtoto. Alienda akaacha mtoto.
Yeah.
Na kulea si rahisi. Ukijipata kwa
Naelewa.
nafasi uko na mtoto na wewe ni mwanaume.
Yeah.
Ni ngumu sana.
Na sasa mtoto ako wapi?
Ako na mama yangu.
Ako na mamako?
Ako na mama yangu. Lakini sasa hiyo wakati akiwa mchanga hatukuwa in good terms vile na madhe. So mimi ndio nilikuwa nalea.
Wewe ndio ulikuwa unamlea.
Mimi ndio nilikuwa nakaa na mtoto. Natoka.
Na Sarah endangi kuona mtoto ama kupiga simu?
Alipotea, mimi nimekuja kumuona kwa hii video yako.
Yeah.
Hata nimeshtuka na shanga ni nini hii inaendelea.
Yeah.
Mtoto nilikaa na mtoto. Mimi ndio nafanya kila kitu, bado nafaa nimlishe. Natoka naenda kazi. Saa zingine nafanya kazi kwa siku naweza fanya kazi mbili, nitoke niende soko kubeba mizigo, nikitoka soko naenda hadi kazi ya choo nimefanya. Na nikitoka huko nirudi jirani mimi ndiye ananisaidia kulea mtoto.
Kazi ya kuunblock masiwe. Oh.
Jirani na mama yake ndio huyu anafanya hizi vitu.
Ai, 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 ai.
Jirani, narudi jioni mtoto ameshinda hivyo, kama ni kujikojolea, hiyo yote, hiyo uchafu yote ni mimi nibadilishe. Ni mimi nilishe mtoto.
We.
Alafu nakuja kukutana na mama yake na
We, manze guys, huyu alinipigia simu akaniambia BonVi, nataka tu at least uka have tafadhali nisikiza. Mimi nilipata ma missed call mingi. Alitoa namba yangu by the YouTube. Akaniambia mimi nimeona hiyo video ina trend nini. So kama BonVi aliponitumia hizo picha akiwa na yeye na watoto venye hata mazishi yao ilikuwa inaendelea. Akaniambia BonVi, ona huyu msichana sahii alienda akapotea, nilikuwa nasikia kuna magari mahali anabadilisha magari. Guys, mbona unabadilisha magari? Ubadilishe nini? Lakini huwezi badilisha watoto wako maisha manzee.
Na hata hiyo sio shida. Mimi niko na shida na huu ni mtoto wako. Mtoto anashinda ameniuliza madhe yako wapi. Mimi sina jibu, sijui nitamwambia nini. Sijui nitamwambia nini. Mtoto ananiuliza mamake.
Yeah.
Imebidi anaanza kuita jirani mamake.
We. So guys manze, hii ni story ina touch sana. Hii ni story ina touch fan. So sijui unasema hivyo umejua mahali penye wamechukua nyumba?
Najua.
Umejua mahali?
Najua, na ndio maana nimekutafuta.
Umejua.
Nataka tu niende unisaidie tu nijue tu hii ukweli iko wapi. Twende tu nisaidie nione ni nini inaendelea. Mbona akaamua kufanya hivi? Mbona akaamua tu kwa nini? Mimi sijui kwa nini.
Okay.
Kwa nini?
So umesema tunaendaje?
Tutaenda hivi?
Yeah.
Sijui.
Ah, bro, tusipotee huko na
Itabidi tutafute pikipiki ama sijui najua tu jina hiyo mahali. Acha najua tu jina hiyo sehemu, so tutatafuta pikipiki.
Umesema tunaenda hivi? Okay. Okay, sawa basi tuende, hebu tuende hivyo tukaona huko chini labda kuna sasa bro.
Unisaidie tu kuelewa sababu mimi sijui, sielewi.
Unajua mimi ni venye ulinipigia simu ukaniambia mimi ni bwana yake, venye tulikuwa tunakaa na yeye, maisha imekuwa ngumu, nini, msichana akanitoroka. Sasa unaona kuna huyo mtu nini. So
imekuwa ngumu, mimi maisha yangu imesimama. Mimi inabidi ning'ang'ane. Siwezi enda hata nikisema nimepata kazi yenye naweza fanya usiku, siwezi fanya hiyo kazi sababu nani atabaki na mtoto?
Nani atabaki na mtoto?
Ni kweli.
Na hii tabia mimi sijui imetoka wapi.
Ni kweli.
Mimi sikuiona. Nilishtuka harusi, harusi sasa harusi ni ya kazi gani? Kuna mtoto aisi.
We.
Kuna mtoto kwa hisi. Na
Na mbona yako kubali nini hata
simu hashiki, hata nikipiga niliblokiwa namba yenye tulikuwa tunatumia nikiwa na yeye iliblokiwa.
Ya.
Hii nyingine haingii. Haingii kabisa.
Haingii kabisa.
Najaribu kumtafuta haingii.
Yaani hiyo unasema anakaa kwa hizi ma apartment huko.
Angalia, angalia hizi sehemu. Wewe mwenyewe angalia. Angalia. Mtoto ni diaper peke yake. Diaper. Diaper tu ya mtoto.
Yeah. We. So guys manze, mimi niko hapa nafuatilia story ya huyu jamaa wetu Dan. Kama uko hapo please mpe hapo kwa comment section, usisahau Jordan anapitia magumu manze, anapitia magumu. Najua kuna watu ambao wanapitia magumu kama yenye Dan anapitia, na wazazi wake wanasemaje?
Wazazi
Nilisikia ati wenye wazazi walisema pia wanamtafuta nini nini kupitia kwa hizi vitu.
hata kwao hawapatikani, kwao hawaonekani, wazazi wake hawampati. Nimejaribu kuongea nao. Sielewi, yani inafika mahali hadi unapata ni kama yani unawasumbua.
Ni kama unawasumbua.
Ni kama unawasumbua sababu hii ni mzigo yenyu nyinyi wawili mlikaa pamoja mkakutana mkaamua mtazaa huyu mtoto, unaona? Sasa kushinda kusumbua wazazi wake inakaa ni kama sababu unampigia unampigia humpati, wazazi pia naye hawajui kwenye wako, wanakuambia tu "Ah, nyinyi mambo yenyu watu wawili mjue venye mtashughulikia."
Oh.
Mimi niko huyo mtoto ilifika mahali sababu nilipata kazi nyingine yenye nahitajika kuwa huko hadi saa 12 jioni. Ndio ikabidi nimepelekea mamangu ansaidie tu kidogo. So ile kidogo napata natuma, kidogo napata natuma, lakini pia madhe pia anang'ang'ana, pia yako na mambo yake anafaa afanye, lakini sasa haisongi, haisongi kabisa.
Yeah. Wa. Wa haisongi.
Hii ni kitu tunafaa kuifanya pamoja, unaona?
We. Yeah.
Tunafaa kuifanya pamoja kama mama wa mtoto na mimi babake, tulee tu.
Yeah. We, na mbona watu wengine mnapata wanaume wazuri, mnapatwa na shetani manze, mnataka kuingia kwa vitu zenye haziko kwa dunia. So mimi unajua mimi huwa nashindwa kuelewa manze, kama BonVi mimi nashindwa kuelewa hapo nje kuna watu wengi ambao wanalia sana, wanataka wanaume. Na sasa nyinyi ambao mmetaka kupendwa dunia, mimi sikuwa najua guys. Niko na my bro hapa analia sana. Ni kama uliniambia ni kwa ile apartment wanakaa, so ni kwa ile apartment manze, unakaa kwa nyumba kama ile, unakaa kwa nyumba kama ile na mtoto wako anateseka, familia yako haiko sawa.
Na ni uchungu, unajua ni uchungu, inaniuma sababu tulipoteza watoto wawili. Mimi hata nilikuwa natarajia asikie hii uchungu, asikie hii uchungu tu, tung'ang'ane tu, tuone kama tunaweza lea pamoja, tushikane tu.
Okay. Manze, cheki nyumba ni kali nini. So guys manze, sijui kama tutaingia ndani, cameraman wangu. Sijui kama watatukubalia tuingie ndani. Sijui kama tutaingia ndani ama itakuwaje.
Angalia kwenye anaishi.
Kwenye anaishi ni kwenda huko. So manze, kaa mbaya mbaya. So umesema ndio hii mpaka nyumba imeandikwa namba nini. So acha tuende tuone itakuwa vipi. Sijui kama cameraman wangu tuingie ndani ama tufanye aje. Ndio hii nyumba M500. So manze, wewe uko hapa na mtoto wako anateseka. So wacha tu tuende tuingie tuone itakuwa vipi. Okay.
Ni hapa
So tunaweza
huu mlango tutafungua.
Okay, tufungue tu, tufungue. Hapo pamefunga hapo juju. Naona hapa hapajafunga. Okay, sawa.
Huku ni mazee.
Okay, sawa. Okay bro, mimi sitaki tuende kwenye ni shida.
Haiwezi kuwa, unajua mimi inaniuma, inaniuma.
Hivyo turudi.
Angalia kwenye yuko, angalia kwenye yuko.
Hivyo turudi.
Mimi niko huko naumia na mtoto wake. Mama Clay,
Bana bro, sikuwe na hasira.
Mama Clay, Mama Clay,
Haya.
Mama Clay, nini inaendelea? What is going on here? Nini inaendelea hapa?
Unafanya nini hapa?
Hapana.
Nini inaendelea hapa?
Unafanya nini hapa?
We,
Si nimekuja kwa salimia.
Nini?
Umeingia kwa nyumba ya mtoto bila
Ha?
niambie nini inaendelea hapa?
Wewe unafanya nini hapa?
Huyu ni nani?
Hapana.
Nyinyi wawili mnafanya nini hapa?
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
We kwanza, hey, babe, hawa wanafanya nini hapa?
Mbona nilidhani nilifaa nikucall then you come.
Tena ulikuwa umpigie?
Unafanya nini hapa?
Nilipatana nao mgeni akaniambia like inafaa.
Alafu tena mnaingia kwa nyumba ya mtu bila kubisha.
Mnapigiana simu.
Eh?
Hey, niko convinced wewe unanistalk.
You don't know.
Ngoja, what is going on here?
What is going on?
Mimi nataka nielewe nini inaendelea hapa.
Unafanya nini hapa? Wewe umeona nini inaendelea?
I say huyu ni bibi yangu.
Hey, ati bibi.
Huyu ni bibi yangu, nina mtoto na yeye.
Ati bibi Dan.
Hebu ngoja kwanza, nini inaendelea hapa? Hebu nieleze.
Unaona kama nini inaendelea?
Wewe ni nani?
Ati mimi ni nani?
We.
Wewe ni nani?
Mimi ni chali yake.
Mwambie we ni nani?
Hmm?
Chali yake?
She's my girl.
More like
Chali yake.
Yeah, she's my girl.
Umesikia?
Nataka.
Unataka?
Mama Klein, tuko na mtoto.
Hata kwanza
So,
Sitaki kwenda kwa story mingi, mimi sielewi ni nini inaendelea hapa.
usiniite Mama Clay.
si lazima uelewe.
Hebu twende tukalee mtoto.
Hey.
Ah! Ati ufanye nini bro?
Twende tukalee mtoto. Twende tukalee mtoto, tafadhali.
Mimi na wewe Dan.
Tafadhali. Wewe ni mama. Twende tukalee mtoto.
Dan mimi nirudi kwako. Wewe kwani umechizi?
Sasa hata kutoka yenyewe huku sema unatoka.
Pombe zako zimekutoa huko kote zikakuleta hapa.
Kutoka yenyewe ulisema unatoka.
Ati?
Kutoka yenyewe ulisema unatoka.
Sasa ulikuwa unataka mimi nikae na wewe.
Naleaje mtoto? Mimi mwenyewe nang'ang'ana.
Utamlea. Dan utamlea.
Nang'ang'ana nienda kazi mbili nikioshaosha choo kule nje.
Nikiona wewe hizo kazi ungefanya. Nikiona hizo kazi ungefanya, si ndio?
Sasa na mbona ulienda?
Oh, time nilitoka ndio ukakumbuka. Ay, hizi.
Mbona ulienda? Mbona usilee mtoto?
Hmm.
Eh.
Pana.
Dan, hiyo ni swali ya kuuliza ati mbona nilienda?
Sara mtu.
Nini? Wewe kwanza unafanya nini hapa?
Si Sara nimeleta manze.
Wewe, ulikuwa kwa harusi yangu, sasa uko kwa nyumba yangu. Babe, huyu mtu hapana.
Anita.
Huyu mtu hapana.
You know what?
Hmm?
Mi sielewi nini yote nyinyi mnakorofishana nini nini. First thing, unaingia tu kwa nyumba yangu bila kunock. Mbona tena umekuja kufanya nini hapa surely?
Hapana.
Mimi hiyo
Unajua Anita.
I didn't call you.
Eh.
I respect you basa.
Mtu eleze kinaga ubaga, what are you guys meaning na?
Mama Klein, Mama Klein, wacha kelele.
Nilikuwa nimeletwa na
Wacha kelele.
Hatuna
Niache kelele na ni kwangu.
Tuko na mtoto.
Tulia tulia.
Ni
Sema kitu nataka.
Mtoto.
So juu tuko na
Sema.
Anafaa alee mtoto.
mtoto. So
Ameniachia mtoto nalea peke yangu mimi.
Kwani wewe si mwanaume?
Sasa mwanaume mtoto anahitaji wazazi wote.
Ukimwaga hizo spam ukimwaga ndani ya huku juu.
We nao we ni nani?
Wewe bro, utanishika hivyo wewe.
Mimi nataka twende. Twende tukalee mtoto.
Cheki.
Unashika nani hivyo?
Ngoja kwanza, twende tukalee mtoto
Anita,
Songa bro.
tafadhali.
msipigane tafadhali.
Tunahitaji kulea mtoto.
Bro, cool down.
Sasa huyu bro anakuja kunishika aje kwa nyumba yangu?
Cool down. Cheki Anita. Anita, cool down. Cool down. Usijaribu kupigana.
Ona,
Hmm?
wewe na hizo mapombe zako zimekutoa huko ukakuja hadi hapa.
sitaki kukosea heshima. Sitaki kukukosea heshima wewe.
Hmm?
Sasa pombe inaingilia wapi hapa?
Hmm?
Inaingilia hapa juu nilikuacha juu ya hiyo ujinga yako ya kukunywa pombe.
Ngoja nikuulize.
Sasa ndio imekuhit.
Sasa
Tulia tulia.
Sasa ndio imekuhit uko na mtoto, si ndio?
hata kusupport tu mtoto.
Sasa
Kusema tu kweli.
Aya, ngoja nikuulize swali.
Kusupport tu mtoto.
Dan unataka nitoke wazimu?
Ngoja, ngoja,
Unaongea hapa. Wewe
Wewe unataka nitoke
ngoja.
ni nani?
wazimu?
Why are you talking?
Nikikuachia yeye utamlea, si ndio? Nikikuachia yeye utawezana naye sasa.
Wacha niende na yeye.
Uta
Wacha niende na yeye.
Mimi nani ende na wewe?
Bro, unajua venye uliachanisha udemu akikaa?
Wacha niende na yeye. Mimi sielewi hizi ni tabia gani?
Eti tabia gani?
Hizi ni tabia gani?
Zenye umeona?
Gani?
I say tunafaa tujenge maisha pamoja.
Mnajenga na nani?
Wacha hima. Wewe ni nani? Wewe unaongea hapa kama nani?
Eti mimi ni nani? Unaniona kama mimi ni nani?
Wewe unaongea hapa kama nani?
Unaona mimi ni nani?
Tusikosane heshima tafadhali.
Tunaweza kosa ni bro, tena umenikosea heshima kuingia kwa nyumba
Tusikoseane heshima.
Hapana.
yangu.
Anita.
Usinikaribie, tusikoseane heshima.
Wewe
Anita,
Tusikoseane heshima.
Dan unataka
Anita, cheki.
Ni nini inaendelea hapa?
Anita, cheki.
Bro, utakuja kunipiga kwa nyumba yangu.
Anita, cheki. Tulia, tulia.
Unataka kuchapania kwangu.
Songa.
Cheki.
Bro, nyumba yangu.
Wewe rudi na huko.
Ona,
Mama Klein.
Rudini na huko. Wewe unakuja kuchapania kwangu.
Unakuja kunipiga kwa nyumba yangu bro.
Bro, bro, bro,
Hmm?
Bro.
bro.
Anita, Anita, cheki.
Mimi nakwambia bro.
Hebu mfukuze. Usinikaribie Dan.
Cheki sauti.
Usinikaribie, usinikaribie.
Usijaribu kumguza. Usijaribu
Bonvi,
Ona.
kumkaribia bro.
Bonvi, Bonvi,
Usinikaribie.
Ona cheki.
Bonvi.
Usinikaribie.
Anita tu, eh?
Nang'ang'ana penye nilikwambia.
Mm.
Nalea huyu mtoto peke yangu. Naenda kazi mbili mimi peke yangu.
So, that's a responsibility bro.
Sasa responsibility yangu ni kubadilisha mtoto diaper.
Yeah?
Ona nikuulize.
Tulizaa wawili.
Mm.
Tulizaa wawili. Wewe si ndio mama wa mtoto?
Ungejua hivyo kitambo. Unaona hiyo time tulizaa?
Mbona hata nikikupigia simu haiwezi ingia?
Unaona hiyo time hata siwezi shika.
Mbona simu haingii? Sasa kwa nini?
Yani mtu kama wewe,
Hata siwezi shika.
Ni nini mbaya?
what are you going to help her with?
Nonsense.
Eh?
Mimi sina shida, anafaa kuwe mzazi. She needs to take responsibility.
Siwezi mwacha aende akateseke. Siwezi mwacha akateseke bro.
Mm?
Sasa mtoto mamake atafanyaje?
Responsibility my foot.
Mtoto anahitaji mama kwa maisha yake.
Responsibility.
Enda utafute mama mwingine.
Atafanyaje?
Wasichana ni wengi sana kule kwa barabara.
Enda utafute mama mwingine. Ama pia kwa enda.
Hapana, nilizaa na wewe. Nilizaa na wewe.
Enda.
Ulizaa lakini
Enda. Enda, enda utafute huko kwenyu, enda utafute huko kwenyu ama uende wakufe na wewe wengine.
Tumejaribu kusikizana manze.
Utashinda hapa.
Okay, tutasikizana nini?
Yote hiyo, sasa ndio umejua tuliza na wewe.
Ehe.
Sasa hizo miaka zote sasa nimekuita ya bibi nilizana.
Ehe.
Sasa ndio umejua.
Sasa kama siwezi kupata kwa simu, unataka nifanye aje?
Shida yako. Time nilikuwa na wewe.
Siwezi kupata kwa simu, hata wazazi wako hawajui kwenye huko.
Time nilikuwa
Hata wazazi wako
Tena amekwambia hawajui.
na wewe. Time
Who told
hawajui kwenye huko.
nilikuwa na wewe.
you?
I went there, nilienda huko.
Mm?
Nilienda huko, wazazi wake wanamtafuta.
I think kitu
Wazazi wangu ni wako.
Wazazi wake wanamtafuta.
unaongea haujielewi bro.
Wazazi wangu ni wako. Wazazi wangu ni wako ndio uende kwao.
Alafu mnakutana.
We, we, we.
Sasa ni nini huyu anakupea yenye mimi sina?
Vitu mingi.
Pesa.
Ya. We, Dan, wacha hata pesa.
Pesa. Pesa. Pesa.
Huyo ananiridhisha kuliko venye ulikuwa unanifanyia.
Hiyo pesa uko nayo.
Hizo matakataka ulikuwa unafanya.
Kazi ni kumwaga mwaga tu na mchafua. Hey, look at you. Ndio maana kazi ni kuzaza tu.
Money is the least thing she gives me.
Na huwezi kulea.
Done. Sasa ndio imekuhit. Hey, wewe hebu toka na Bonvi, hebu endeni.
Eh?
Huyu mtu pali mmetoana na yeye mrudi tu huko.
Simu at least.
Mmetupata vizuri, mrudi tu
Hakuna cha sitakuambia.
Sitoki hapa bila wewe.
huko.
Mimi sitoki hapa bila wewe.
Na mimi siendi na wewe.
Eti?
Sitoki hapa bila wewe.
Siendi na wewe.
Bro, utatoka kwa hii nyumba saa hii.
Twende. Twende.
Bro.
Tunakufurusha huku sisi wawili.
Itabidi twende kwa
Boni, tokeni kwa hii nyumba. Hapana!
Anita.
wazazi.
Mtoke kwa nyumba yangu.
Wacha.
Hakuna.
Eh?
Mtoke kwa nyumba yangu.
Nitaenda nirudi hapa na wazazi wako.
Unaona venye mliniita?
Nitaenda nirudi na wazazi wake.
Wazazi wako ni wangu.
Wazazi wafanye nini?
We nawe tafadhali kuwa na utu kidogo.
Wazazi wako ni wangu.
Kwa nini nikuwa na utu?
Kuwa na utu.
We.
Kuwa na utu.
Nimeinvest pesa mingi sana kwa huyu msichana, so I can't leave her.
Na huyo msichana ako na mtoto.
Na tunajua.
So I don't care.
Kwani you think it's
Ako na mtoto.
I know.
news?
You said it's you. I know.
Tafadhali tukue na huruma kidogo. Huyu mama ako na mtoto.
Huruma ni estate, bro.
Bro, siwezi kuhurumia.
Huruma ni estate.
So unadhani ukitule
Si mimi msinigize hapa.
Ana unakuja kufanya nini hapa?
Mimi siko hapa.
unakuja kufanya nini?
Nimehitaji unafaa kuwa mama.
Unakuja kufanya nini hapa? Ai bro.
Mama.
Hata
You need to take your
Haya, okay,
sasa ndio umejua.
responsibility tafadhali.
listen, listen.
Sasa ndio umejua nafaa kwa.
Kwa mama atazaa mtoto wangu. Atakuwa mama mtoto wangu.
Mwingine atakuja.
Sasa aje?
Ati aje?
We mtoto atakuja.
Sasa aje wewe utampeaje mimba?
Mimi nitamzalisha.
Hii ni akili gani?
Hiyo mbona inakusumbua?
Hii ni akili gani mama?
Hiyo mbona inakusumbua? Wewe ulishindwa
Hapana.
Wewe unatoa wapi mtoto?
wewe,
Wewe unatoa wapi mtoto?
Nimekwambia siwezi pata bro. Nimekwambia siwezi pata.
Sasa hata ukipata na huyu umeshindwa kulea wako.
Ah, bro, toka kwa nyumba bana.
Anita,
Ah, mbona mnabo tokeni kwa nyumba yangu sasa.
Wewe unatoa wapi mtoto?
Anita tafadhali.
Mimi sitoki. Wewe umenikosea heshima.
Toka kwa nyumba yangu.
Huyu kwanza huyu ni bibi yangu.
Anita, Anita cheki.
Umenikosea heshima, huyu ni bibi yangu.
Anita cheki tafadhali.
Muende na huko.
Kupigana.
Huyu ni bibi yangu.
Toka kwa nyumba yangu bro.
Msijaribu.
Umenikosea heshima.
Hawezi nirusha kwa nyumba. Toka.
Hapana Anita, msiumizane jamani.
Hii nyumba yangu naikosea heshima hivyo.
Hakuna story na kuumizana, atoke hapa.
Namtafuta kwa simu, namtafuta siwezi mpata.
Jaribu kumkaribia lakini.
Wewe ndio umempoteza, unaniambia ati sijui unamridhisha.
Mimi ni mtu mzima.
Unamridhisha na nini?
Toke kwa nyumba yangu.
Unamridhisha na nini?
Bro, toke kwa nyumba yangu.
Unamridhisha na nini?
Anita wacha kupigana.
Unamridhisha na nini?
Mbona tokeni kwa nyumba yangu?
Sulini.
Wewe naweza kupiga, toka kwa nyumba yangu.
Unamridhisha na nini?
Hapana.
Unamridhisha na nini?
Anita cheki.
Unamridhisha na nini wewe?
Anita cheki. Cheki wacha.
Unamridhisha na nini?
Cheki.